Wa Chama cha Mapinduzi, presha inapanda, presha inashuka, wanasubiri vikao vya kamati kuu na vikao vya neki vitoe majina ya wagombea ubunge wao, kwa sababu tayari wagombea wa upinzani wameanza kuchukua fomu. Labda lini mnamaliza shughuli hii ili presha ya wana CCM ishuke?
Nikimaliza concert na kwenda Dodoma usiku huu, tunaenda kuanza kuweka mambo sawa, kwa sababu kuna wajumbe alafu kuna wale wajumbe wa mwishoni, na mimi na heshima kubwa ni mojawapo. Nachosema ni kwamba wana CCM waliomba dhamana kupitia Chama cha Mapinduzi waendelee kuwa watulivu, wanyenyekevu na waaminifu na watiifu kwa chama chetu. Wale ambao hawakutoa rushwa, wale ambao walifuata katiba na kanuni za chama wawe na amani. Wale walivunja utaratibu, wale wavurugaji, tutawafundisha adabu kipindi hiki.
Labda TAKUKURU alisema wanawaachia nyie mshughulike nao. Kwa hiyo taarifa za TAKUKURU pia zimeletwa Chama cha Mapinduzi na nyie mtazitumia kuweza kufyeka watu au mtatumia intelijensia ya chama zaidi?
Intelijensia ya chama iko vizuri zaidi. Chama kina kamati ya usalama na maadili ya taifa, inajua hata mimi niko hapa saa hizi kwenye benki na shilingi ngapi. Ni watu hatari sana kwa maana ya kusimamia utaratibu. Kwa hiyo hawa wametuwekea utaratibu mzuri sana, na uzuri hizi kamati ziko mpaka ngazi ya tawi. Kwa taarifa za watu zinajulikana, ulitoa rushwa siku fulani saa 2 usiku, tunazo. Tuna madocument makubwa hivi, na mimi nimekuwa na enjoy kuyasoma, na hasa kuhakikisha ya kwamba tunamsaidia Rais Magufuli kuondokana na watu wanaovunja utaratibu kwenye chama chetu, na hili tulifanya vizuri sana, na watu wa TAKUKURU wamefanya kazi yao nzuri sana. Wale ambao walipatikana na jinai wakawafunge, wale ambao hawakupatikana na jinai bado tukija huku tutashughulika nao vile vile.